Kwa ndugu, jamaa na marafiki, kwa misiba hii mikubwa iliyotokea kwa wakati mmoja, poleni sana. Na mimi naungana na wengine wote kuwaombea wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki wapumzike kwa amani. Pili, ningependa kutoa shukrani kwa wote ambao wameungana na sisi katika kipindi hiki kigumu sana. Tayari tulikuwa na msiba, hatukujua tungekuja kuwa na misiba mingi hivi kwa wakati mmoja. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipopata taarifa, kama mnavyofahamu, alitoa maelekezo serikali isimamie shughuli yote hii. Tunamshukuru sana kwa moyo wetu wote. Na napenda pia kutoa shukrani sana kwa viongozi wengine wote, kuanzia viongozi wa serikali mkoa wa Tanga kulikotokea ajali hii, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kanali Maiga, ambaye amekuwa na familia muda wote na tumekuwa tukiwasiliana kila siku kuanzia siku ya kwanza alipoenda nyumbani kwenye msiba. Na kwa kweli najua mkuu wa mkoa atakuja, lakini Mheshimiwa DC, naomba tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Warombo wote na wafiwa wote kwa jinsi ambavyo mnatusaidia katika shughuli hii. Na natoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wengine wote. Mwenyekiti wetu wa halmashauri yuko hapa pamoja na madiwani na viongozi wa vyama vya siasa. Chama cha Mapinduzi najua kimepambana sana, lakini nimeona na wengine wote wamekuwa wakipambana kuungana na sisi. Kwenye msiba kama huu, maneno ya kuongea yanaisha, lakini nataka niongee machache. Siku ya leo yaliyotokea yameshatokea, hatuwezi kuyabadilisha, lakini tunaweza tukajifunza kutokana na hili. Tumezoea kuambia watu kwamba ajali haina kinga. Baada ya ajali kutokea, kweli huwezi kubadilisha, lakini ajali tuitizame kama inaweza kuwa na kinga. Mbele ya safari tujipange. Na mimi naomba ndugu zangu wote huku, sisi tuna tabia, tunapopoteza mpendwa wetu tunasafiri, tunakuja kumzika pamoja, na ni jambo zuri. Tumejifunza familia kukaa kwenye gari moja, madhara yake. Tutawanyike wakati wa kufanya shughuli kama hii, wengine wasafiri tofauti. Makovu yaliyoachwa kwa watakaobaki nyuma hapa ni makubwa mno. Kwa hiyo tuchukue kama somo, wapendwa wetu wametangulia, somo letu liwe hilo, lakini na kujali taratibu za barabarani. Huwa tunasema tunapoaga wapendwa wetu kwamba sisi tuliwapenda, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ametupangia siku yetu. Sio kazi yetu kusema kwamba waliotangulia ndio kawapenda zaidi. Maanake wanaoishi muda mrefu Mungu hakuwapenda zaidi. Tuongeze jitihada za kupunguza majanga kama haya. Mwisho, naomba tushikamane na familia hizi. Ni kipindi kigumu kuliko maelezo. Leo isiwe siku ya mwisho. Tuendelee kushikamana. Leo tulitakiwa tuwe bungeni, na wakati wa bunge mawaziri haturuhusiwi kusafiri.
bila kibali cha waziri mkuu, na nilimwomba waziri wetu mkuu akaniambia nije, na yeye akaomba niwasilishe salamu zake kwamba wote wako pamoja na sisi. Basi tuendelee kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki, wapumzike kwa amani.
Siku ya Ijumaa tulikuwepo kuaga mwili ambao wa Atanasi Mrema ambao ndio ulikuwa unasafirishwa kuja huku Rombo. Mmojawapo ni Nestori Kiwango, ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo huu msiba si wa Wanarombo peke yao, ni msiba wa taifa, ni msiba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu tuliagana vizuri na mwenzetu kwamba msindikize baba mzee Atanasi, lakini bahati mbaya usiku wa saa 5 mimi nikapigiwa simu kwamba kuna tatizo limetokea Korogwe. Mpaka saa 6 tukawa tunawasiliana, wakasema wenzetu wana hali sio nzuri. Kwa hiyo tunawapa pole uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya na mheshimiwa mbunge kwa kuondokewa na watu wake. Pia tunawapa pole kanisa la Mungu kwa kuondokewa na wapendwa. Pia tunatoa pole kwa chama. Kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimetumwa kutoa pole kwa Wanarombo. Tumesafiri toka jana kuja hapa. Tuendelee kufarijiana kwa sababu ni mzito, sio rahisi, hayazoeleki. Tuna maswali mengi lakini hayana majibu.
Na watu wa mkoa wa Kilimanjaro kama chama, na kwa sababu pia mwenyekiti wa wilaya alishasema, itosheleze kusema poleni sana. Haya mambo yaliyotokea, kila mmoja atakuwa na maswali, lakini sina hakika kama tunaweza tukapata majibu. Kilichobaki ni kuwaombea. Yamekwisha kutokea, na hii hatuwezi kusema ni mpango wa Mungu. Niendelee kuwakumbusha wanaoendesha magari wawe waungwana. Mambo haya katika akili ya kawaida hatuwezi kupata majibu yaliyo rahisi, na sasa hatuwezi kumlaumu yoyote, kwa sababu hata walikuwa wanatumia vile vyombo na wenyewe hawapo duniani, na wao tuendelee kuwaombea pia. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Na wapeni pole sana wana Rombo na wana Kilimanjaro kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.